Hapa duniani, It needs power.
In this world. Kinahitaji nguvu.
Kinahitaji nguvu.
It needs power.
Nothing you can do in this realm without power.
Hakuna unachoweza kufanya kwenye dunia hii bila nguvu.
And that power, it is supernatural power.
Na hiyo nguvu ni nguvu ya asili ya kimungu.
A supernatural power. A supernatural power that we are looking, that we are speaking about, it is Holy Ghost.
Nguvu tunayoiongelea ni Roho Mtakatifu, ni Roho ya Mungu, ni Roho ya Mungu kutoka juu
It is the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord from the above that is imparted in us, ndani yetu, and we walk on the earth, na tunatembea duniani tukiwa na ile nguvu.
ambayo imeingizwa ndani yetu, in us. Tunapotembea duniani, ni wewe ni walking on the earth. When you have that power, that's why
Ndio maana dunia haiwezi kutuua kirahisi.
earth cannot kill us.
Otherwise, if you don't have power, dunia inakuua, kwa sababu ulishazaliwa kwa roho, wala wewe si wa dunia hii.
Vinginevyo, kama hauna nguvu, the earth can kill you because you was born in spirit on this earth.
Ukikaa kwenye ulimwengu huu, kama huna hiyo nguvu, wanakumeza.
If you stand on this earth without that power, they can kill you.
That's why we receive, sometimes we encounter problems.
Ndio maana tunapata changamoto.
Tunapata changamoto nyingi, tuna encounter criticism nyingi, opposition nyingi.
We get a lot of challenges. Tunakosolewa sana.
Ni kwa sababu hatujaelewa kwamba sisi tulishabadilishwa.
Opposition. Because we don't understand that we were changed.
We are not an ordinary people.
Sisi sio watu wa kawaida.
We are creatures from heaven and we are living on the earth, of which the world is against the heaven things.
Ni viumbe toka mbinguni. Tunaishi hapa duniani ambayo nguvu ni kinyume na kutoka mbinguni.
Ndio maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's why we need power of Holy Spirit,
That is natural, supernatural power inayotusaidia kutembea duniani.
ambayo ni nguvu ya kiasili ya Mungu, which help us walk on the
Dunia inatukataa kama ilivyomkataa Bwana wetu Masihi.
earth rejects us.
Lazima uelewe kinachoweza kufanya tu sustain dunia hii uweze kusurvive, it is to have supernatural power.
That's which ni kuwa na nguvu ya Mungu.
That supernatural power, whether they like you or they don't like you, the supernatural power will sustain you to live according to the purpose of God.
Hiyo kama wanawataka nguvu itakusaidia kuishi kulingana na makusudi ya Mungu, hata kama wanakuchukia.
Though they are rejecting you, unaweza ukatembea duniani ingawa wanakukataa, lakini ile supernatural power, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikakusaidia ukaishi duniani, ukatembea duniani, ukatimiza majukumu yako, ingawa wanaokuzunguka wote hawataki, wanaroga usiku na mchana, wanakuinda usiku na mchana, wanataka ufe, lakini Mungu kwa sababu ya supernatural, a divine power iko ndani yako, inakufanya unaishi.
You can walk on the earth even they are rejecting. That supernatural can sustain you to walk on the earth, fulfill your purpose. Even though they don't want, they are witching, they are hunting, they want you to die. But God, Mungu ana nguvu, nguvu kutoka mbinguni, which is help you to sustain.
Tukija kuzungumza Roho Mtakatifu tunazungumza vitu vya namna hiyo, a supernatural power ambayo inaishi ndani yetu.
We talk such nguvu ya asili, which is living in us.
After Christ resurrected, ile supernatural power alisema nitamtuma msaidizi mwingine, kwa sababu Yesu alikuwa mwili, 100% alikuwa mtu, ana 100% mtu na 100% Mungu.
Baada ya Yesu, that's why, because Jesus was physical, he was 100% human being, 100% God.
Asingeweza kuishi ndani yetu Yesu kama Yesu, kwa sababu hakuna mwili unaoishi ndani ya mwili mwingine, ila roho inaishi ndani ya mwili.
There is no body which lives in another body. Spirit living in body.
That's why Jesus alilazimika kuondoka, kwa sababu alikuwa na mwili kama wa kwako.
Ndio maana Yesu, because he had body like you.
Akishaondoka ndiye ataachia roho wake.
When he departed, left Holy Spirit, which live in us.
Ile roho wake atakuja kuishi ndani yetu, kwa sababu haiwezekani mwili ukaishi ndani ya mwili mwingine.
It is impossible for body to live in another body.
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaishi na watu,
Whole Spirit of God, Spirit of God is living with people
kuwawezesha watu katika dunia hii kutimiza ajenda za Mungu wa mbinguni ambaye haishi huku, ila makusudi na vitu vingi anataka vifanyike hapa kwa wanadamu wenzake.
to help people in this way to fulfill the agenda of living God, who is not living here, but his purpose and other things he wants to be done on this earth.
Wanaofanya ni akina nani?
Who are they doing?
Waliobeba roho wake ndio wanaowezesha kuyatimiza yale makusudi ya Mungu, ndio wanaolinda wengine wasiokuwa na Mungu wasije akaenda kuzimu.
Who are that spirit? Who are helping to fulfill those purpose? Who protect others? Who has no God? So that they cannot.
Wewe hapo unayejiona, maana ya kuokolewa, it is to be set apart, to be separated from this world, so that we can secure others from this world to survive in this destructed world.
It is you. The meaning of salvation ni kutengwa, ni kutengwa kutoka kwenye dunia ili tulinde wengine kwenye dunia hii ili waishi kwenye hii dunia ya uharibifu.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Natamani tupate kizazi kinachohitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, ambapo unajua kabisa kwamba there is nothing you can do in this world.
I desire the generation which need the Holy Spirit. Hakuna unachoweza kufanya duniani.
Hatuwezi kufanya chochote huko.
You cannot not do nothing.
Anything you can do. Hatuwezi kufanya kitu kama mwili huu, kama mwili huu, tusipokuwa na extra power, ambayo nguvu ya ziada, a supernatural that is living in us.
You cannot do anything for this body. Kama hatuna nguvu ya ziada, that supernatural power inayoishi ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
And every one of us,
Na kila mmoja wetu,
since we are born again, una hiyo nguvu.
kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, you have that power.
Shida ni kwamba haijatumika kwa sababu there is no power to activate that power so that it can bring out the result.
The problem is it has not been used. Hakuna nguvu kuamsha ili nguvu itokee kutokea.
Itoke nje, imanifest nje. Hallelujah. When we are praying, tunapoomba, tuna activate ile power ndani.
When you are praying, we activate that power.
Huyo roho haishi nje, haishi mbinguni, anaishi ndani ya watu,
He is not, he is living with people.
anaishi ndani yako.
He is living on you.
Haleluya, haleluya, anaishi ndani yako.
He is living on you.
Ukiomba, tunaposema siku ya Roho Mtakatifu, maana yake anataka kuongeza vitu vingine kwenye maisha yako.
When you are praying, Holy Spirit need to add other things.
He want to add you in that supernatural power.
Anataka kukuongeza kwenye hiyo nguvu.
Hallelujah.
Amen.
And when this spirit come inside of us, anakuja na gift zake, karama zake.
Hiyo roho inapokuja juu yetu, he come with other gifts.
Anakuja na karama.
He come with gifts.
Hallelujah. Karama, kuna namna fulani unaweza kama mbunifu kwenye biashara, lakini kumbe ume encounter karama. Roho Mtakatifu amekupa karama yake ya kufanya biashara.
Holy Spirit give you gift.
Ulimi wako umekuwa mzuri, ukiongea na mteja anakufurahia, lakini it is a gift of Holy Spirit who is in you.
When you are in business, ni zawadi ya Roho Mtakatifu
Amekuwezesha ili uweze kufanya biashara vizuri. Kwa sababu Yesu alipoondoka alisema nitawaletea msaidizi mwingine ambaye atatusaidia, atatembea pamoja na sisi, atakuwa pamoja na sisi kwa kila kitu tunachokifanya.
has helped you to do business. Because Jesus, he will walk.
Alafu yeye ni sawasawa na Yesu.
He is the same with Jesus.
Ingawa hana mwili.
He is the same with Jesus.
Nilipokuwa nasoma Biblia yangu hii, nikakuta sehemu ameandika Parakletos.
When I was reading my Bible, I met somewhere Paracletus.
Parakletos. I encountered that word.
Paracletus.
What does it mean?
Nilikutana na hiyo neno.
Parakletos, what does it mean?
Inamaanisha nini?
Nikajikuta inamaanisha kwamba ni the same.
I saw it means ni sawa sawa.
Yani ni mtu ambaye, yani ni mtu anayefanana na huyo aliyoondoka, alafu anatembea njia moja, yani besides, wanatembea njia moja perpendicularly besides.
It is a person who is example. He's walking the same way. Come. He walks besides.
So when he say a comforter, anaposema mfariji, mfariji anakaa wapi?
Anaposema ni mfariji. When he says the comfort,
He walks with you.
where does he stay? Anatembea na wewe.
Anakusikia, he walks with you.
Anatembea na wewe.
Anatembea na wewe, analala na wewe, anaamka na wewe.
He walks with you. He sleeps with you. He works time with you.
Parakletos.
Paracletus.
Anasema besides, yani pembeni mwako.
He walks beside you.
That's Holy Spirit.
Hiyo ni Roho Mtakatifu.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
That is Holy Spirit.
Roho wa Mungu aishi mbinguni. Roho wa Mungu anaishi pamoja na sisi.
He lives with us.
Hallelujah. But when you call the Spirit of the Father, Roho wa Baba, sasa hiyo ndio tunamuencounter akiwa mbinguni.
Tunaposema Roho wa Baba, Spirit of Father, that we encounter from heaven.
But when you say Holy Spirit, Holy Spirit is not there.
Tunaposema Roho Mtakatifu, Holy Spirit yupo ndani yetu.
He is within us. But the Spirit of the Father is there.
Roho wa Mungu yupo juu.
Good things to be filled by the Holy Spirit.
Kitu kizuri kujazwa na Roho Mtakatifu.
I'm not about mimi sishawishiki na kujaza ile roho, ila najishawashika sana na nikijaza roho wake ni vitu gani ananiachia ndani yangu, the gift of Holy Spirit, ambazo zile roho ndizo zinasaidia kufanya kazi mbalimbali, kutimiza majukumu yetu mbalimbali.
I'm convinced. What things does he live on? Roho, kipawa cha Roho Mtakatifu, which those gift help to do our
Kama ni mwalimu can teach you very well because of the gift of Holy Ghost.
if you are teaching. Kama ni mwalimu nafundisha vizuri sababu ya Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kama ni mkimbiaji utapewa mbinu za kukimbia kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
If you are athletic, you'll got strategies to run.
The Bible imeandika vichache, inasema kuna karama za Roho Mtakatifu ziko tisa, but it's more than there.
There are more gift of
More than there. Karama za Roho Mtakatifu, one good things for Holy Spirit when it comes to you, there is a lot of gifts that can imparted in you.
kitu kizuri kwa Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vingi.
Roho Mungu hawezi kukaa mahali ambako haweki karama zake, anakaa na karama zake.
He stay with the gift.
Karama zake ndizo zinazofanya kazi kwenye maisha yetu.
His gift, the one working on you, on your life.
The problem of this church, of this age now, walikuwa nafikiri Roho Mtakatifu ni wa kanisani.
Shida ya kizazi. They believe Holy Spirit is for church.
No.
Sio wa kanisani.
It's not for church.
Aliachiliwa kwenye maisha yetu atusaidie kwenye maisha, kwa sababu tunaishi duniani.
He was laid on our life to help us.
We cannot please this world. Hatuwezi kutembea kwenye dunia. We cannot please God while we are in this world.
Hatuwezi kumpendeza Mungu tukiwa kwenye hii dunia uharibifu.
Destructed world. Destructive world.
Kwenye hii dunia uharibifu.
Lazima aachilie ile roho atusaidie kwenye maisha yetu ya kawaida na kazi zetu za kawaida ili tuweze kumpendeza Mungu.
So that he can help us and our work, so that we can please God.
Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, lakini roho wa Mungu anaishi ndani yetu kutusaidia katika ile imani, kumpendeza Mungu katika kila jambo tunalofanya kwenye maisha yetu.
Holy Spirit help us to please God.
Wana wa Mungu, dunia imechanganyikiwa, dunia imeharibika, dunia ina mambo mengi, dunia imelewalewa, watu wameharibika.
This way has confused. I met many people destroyed.
Kuna vitu ambavyo yani logically, yani ukizungumza people travel, wanafanya kazi, ni wafanyakazi, wanafanya kazi, wameajiriwa, wanamume wanamke, lakini wanapokutana kwenye masuala ya kazi hawana hofu siku hizi tena.
What? They don't have fear of God.
Kama bosi amempendelea, amempeleka safari moja, basi bosi amekuwa ni sehemu yake ya kutoka naye. Dunia imeharibika, watu wamepoteza nguvu ya Mungu.
This world has been destroyed.
Yaani wameamini sana vitu wanavyopewa, priority wanazopewa zina, yani hawana hofu tena na Mungu. They want to get, yani wanataka tu kupata fedha nini whatever, hawana hofu ya Mungu tena.
They don't have fear of God. They want money. They don't have fear of God again.
That's why I can discover and we realize that the problem is Holy Spirit. There is no Holy Spirit in them.
Hakuna Roho Mtakatifu ndani yao.
Akiwepo ndani yako anaweka hofu.
If he's in you, he put for your fear.
Biblia inasema kwamba anatusaidia hata kuomba kusikoweza kutamkika.
He helps us.
Na sio hivyo tu, analeta mambo ya supplication of ile mambo ya nani?
Even pray,
Dhambi, yani kuugua kwa ajili ya dhambi. Kuugua kwa ajili ya dhambi.
crying for sin.
Haleluya. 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 Unajua ukisoma upana wa Roho wa Mungu anavyokusaidia kwa Mungu, dunia hii kuishi sio kitu cha kawaida. Dunia ina mambo mengi sana.
This world has many things.
Ina mambo mengi, ina uharibifu mingi.
It has many things.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani tusiutamani Roho Mtakatifu? Nataka utamani kwanza hicho kitu.
I want you to desire Holy Spirit before I start teaching.
Kabla sijaanza kufundisha, utamani uone kitu cha thamani. Uone kwamba unaweza kutembea duniani huku unaringa, watu wamekaa hapo wanaongea kitu, lakini unajua, unawasikia, unaelewa kila kitu wanachokiongea.
You can walk on people. You know everything.
You know and you understand everything that they are talking about, that they are communicating. You umeshajua because of the Holy Spirit that you have.
Unajua kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Understand, to receive the supernatural power, we are not become ordinary, we are become extraordinary.
Jua kupokea tunakuwa ni watu wenye nguvu zaidi, sio watu wa kawaida.
Sisi sio viumbe wa kawaida. Kwa sababu wengi hawajui kwamba sisi sio viumbe wa kawaida. Ukishaokoka wewe sio kiumbe cha kawaida.
If you are saved, you are not normal people.
The Bible says we are a new creation. We are a new creation.
Sisi ni viumbe vipya.
We are a created being.
Sisi ni viumbe kutoka Mungu.
Ni viumbe vipya vingine vilivyozaliwa mbinguni.
Kwa heaven
Kutoka mbinguni vimeletwa duniani. And we are here for mission. Mungu anataka ku extend his territory in this world.
tupo hapa kwa ajili ya
Anataka kupanua himaya yake huko duniani huku. Amesema dunia amewapa wanadamu, lakini mbingu ni za kwa ajili ya Bwana. Amewapa wanadamu, lakini wanadamu hao hawezi kuthibitisha hizi mbingu, hii dunia pasipokuwa na Roho wa Mungu. Anabidi haje hapa alete msaidizi mwingine, haje akusaidie wewe ili uweze kuishi sawa sawa na kupokea mapenzi yake hapa, kulazimisha malango ya huyu ulimwengu huu ya mtii Mungu na kubaliana na Mungu anachotaka.
Amen.
Wewe ndio unayekuangalia.
Amen.
Usisahau hata siku moja, hata ukitafuta kwa Mungu namna gani, mwambie Mungu shuka fanya hapa. Hata kaa fanya kwa sababu anasema nimeshawapa wanadamu. Wewe ameshakupa. Fungua kinywa chako, speak, prophesy whatever you can do, whatever you can do, prophesy in your mouth, speak it in your mouth.
Open your mouth. Tabiri kile unachoweza kufanya.
You can create something is on the atmosphere.
Ongea.
When you create something on the atmosphere, and you create something on the atmosphere, means in the spiritual realm is born, something is born.
Unaweza ukaunda kitu kipya. Unapounda kitu kwenye ulimwengu wa
Kitu kinazaliwa.
kitu, it is born.
Kinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho.
It will be born.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Holy Spirit can talk, we can talk, we can talk from morning to evening, because that is the life of the church. The life of church depends with the power of Holy Ghost.
Roho Mtakatifu
The way we know about the Holy Ghost, that is the life of the church.
ni uhai wa kanisa. Huo ni uhai wa kanisa.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kanisa, ndio uhai wa kanisa, ndio uzima wa kanisa.
It is the life of church.
Hakuna roho, hakuna kanisa pasipo Roho Mtakatifu. And the church was born during the Holy Spirit. When they received the Holy Spirit, that's the beginning of the church.
Kanisa lilizaliwa kipindi cha Roho Mtakatifu.
Wengi wanafikiri ni siku ya Pentecost ndio ilizaliwa kanisa. No, no, no.
Many think it was Pentecost.
Pentecost were there before even Christ came on the earth.
Pentecost ilikuwepo kabla Yesu.
Pentecost ni siku ya Wayahudi, ilikuwepo kabla ya Yesu hajaja duniani.
It was for Jews.
But what happened when apostles and the other Christians were in one accord, because Jesus told them to wait. Yesu aliwaambia wasubiri. Siku hiyo ndio Wayahudi wanasherehekea mambo ya Pentekoste, na siku hiyo ndio Yesu analeta roho wake, anazaliwa, kanisa linazaliwa. Sasa sisi tukaendeleza tukasherehekea nini? Pentecost. We are not Jew. Sisi sio Wayahudi.
Sisi sio Wayahudi.
We are follower of Christ. We are a new creation.
Wafuasi wa Yesu ni viumbe vipya.
Unanisikia?
Amen.
Hatujazaliwa kanisa siku ya Pentekoste.
We are not born in Pentecost.
Kanisa Pentekoste ilikuwepo kabla ya kanisa kutokea.
Before church.
Ilikuwepo ni siku ya Wayahudi, hata Yesu kabla hajaja duniani physically. Ilikuwepo siku ya Wayahudi inaitwa siku ya Pentekoste, ilikuwepo. Ilikuwa inaitwa Pentecost, kasoma kwenye Biblia utaiona. Lakini leo tumechanganya changanya, tunafikiri kwamba tusherehekee Pentekoste kwa sababu kanisa limezaliwa siku ile ya Pentekoste.
But today we are mixed. We are celebrating Pentecost.
No, no, no. We are mixing some issues there.
Tunachanganya.
It was accidentally happened. Ilikuwa ni ajali tu imetokea siku ile ya Pentekoste, Wayahudi wanasherehekea na Mungu, Roho Mungu akaachiliwa siku ile, kanisa likazaliwa.
Ilitokea bahati mbaya. Holy Spirit
Haina maana kwamba tuisherehekee tuadhimishe ndio siku yenyewe. No, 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 no. Holy Spirit always, always we need to celebrate Holy Spirit always.
hapana.
Vijana mtamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Young people need to be filled with the Holy Spirit.
Hallelujah. Let me tell you one thing.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Kitu sichomjua Roho Mtakatifu. No any Christian that will feel the presence of God if there is no Holy Spirit involved.
Things which you don't know about the Holy Spirit. Hakuna Kristo atakaye.
Because the presence of God is carried by Holy Spirit. Uwepo wa Mungu una Holy Spirit is the one who communicating that one. Uwepo wa Mungu unaodhihirishwa na Roho Mtakatifu.
Presence of God is carried by Holy Spirit.
Hallelujah. Hauwezi kumfurahia Mungu kama hakuna ule uwepo wake umekuzunguka ambaye ni Roho Mtakatifu.
You cannot enjoy God without His presence, which is Holy Spirit.
You have to understand that. Yaani ni kitu ambacho utamani kila siku.
Unatakiwa kujua hiyo.
Ukikaa mwenyewe chumbani sema, Holy Spirit, I need it in new dimension.
It's the thing which you need to desire.
Fill me again. Fill me again.
Roho Mtakatifu anahitaji kiwango.
Mwambie ninatamani nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena.
Fill me again. Fill me again.
Restore me again. Nijaze tena.
Fill me again.
Mwambie nina hamu na wewe kila saa na kila wakati na kila nyakati ninawe.
Tell him, I have desire for every time.
Siwezi kuyafanya haya ulionipa. My dear friend,
Rafiki zangu, kitu kimoja, people don't understand.
one thing watu wasioelewa, ukikutana na Mungu anakupa purpose.
If you meet with God, He give you purpose.
Na Mungu alicho cha ajabu, anakupa mpaka mwisho, unauona mpaka mwisho jinsi ambavyo utakaenda, utaona ukubwa ile kazi.
The wonderful thing, He tell you the end of it.
Ila atakupa njia za kupita hapa, utapita wapi, utafanyaje, ila atakuonyesha mpaka ule mwisho na ukubwa wake unauona.
You see, He give you way. He shows you the end of thing.
Haleluya. Amen. Kwani Mungu anafanya hivyo?
Why God is making like that?
Mungu anafanya hivyo kwa sababu the purpose that he has given you, hauwezi ukawa na mzigo nalo likakuumiza kama asipokuonyesha ukubwa wake kule mbele.
He did You cannot have if you don't use the end of thing.
From there ndio nikaanza kukonda maisha, nikaanza kuona kwamba nimepewa taski kubwa sana ambayo siwezi kuitimiza kwa akili yangu hivi.
I've been given the great which I can fulfill myself.
I need to pray so that God can send many people who will support me.
Nahitaji kuomba kwa sababu
Destiny helper waje wanisaidie tufike kwenye hatima ile kule.
Mungu aite watu wengi.
Ninahitaji kuomba tena Mungu aniimarishe, anipe kiwango cha kimataifa cha namna hiyo kufikia wale watu.
To give me international level.
Nahitaji kuomba kuimarika kiasi fulani, hata nikienda mbele zao na revelation ya kutosha, na nguvu ya kutosha, na fire ya kutosha, so that when I teach them, if I speak about healing, they will be healed.
I need to pray. Be strength. If I start, I have a lot of revelation, enough power, enough fire. When I teach, ili wapone.
Waponywe kweli kweli. Kama nitazungumza habari za kujazwa Roho Mtakatifu, wajazwe Roho Mtakatifu.
Be here. If I said Holy Spirit to be full of
Hiyo, that is a task. Lakini angalia Mungu alichokuonyesha kule mbele.
look what God was telling me.
It is not easy.
Sio rahisi.
Sio kazi rahisi haya mambo kuyafanya.
It is not simple.
Usipohitaji hii nguvu.
If you don't need that power.
There is an extra power. There is a supernatural power that is inside, that is filled, that is given in us.
Kuna nguvu ya ziada. Nguvu kubwa ambayo tumepewa.
Ile nguvu ikishawekwa ndani yetu ndio inayotusaidia kuyafanya mambo makubwa, hata yale tusiyoyaomba, hata yale tusiyoyajua yakawezekana kufanyika.
When it's put in us, which help us to great things, even things we have not prayed, it will be possible.
That is the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Ndio aliumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
The one who created heaven and earth. Things you see and you don't see.
Ameumba yeye, mbingu zote amezipanga yeye.
Heaven were created by him.
Wewe unapozungumza Roho Mtakatifu wewe utaelewa tu kuna Baba, Mama na Roho Mtakatifu na Mwana na Roho Mtakatifu.
When you're talking Holy Spirit,
Ah, no, no, I speak the same God. Roho Mtakatifu unayemzungumza ndio unamzungumza the Spirit of Father, unamzungumza Baba aliye mbinguni.
Huyu ndio Roho Mtakatifu amejimanifest kwetu, Holy Spirit in order to live in us.
I sought Father who is in heaven, ili aishi ndani yetu.
Lakini the same aliyekuja katika mwili kukomboa, Holy ambaye ni Kristo, Yesu Kristo alikuja katika mwili kukomboa. Akamaliza akasema sawa, nitawaachaje? Nilikuja hapa maana yake nilikuwa nawalinda. Soma kitabu cha Mathayo, soma kitabu cha Yohana sura ya 17, anasema Baba, kazi nimeimaliza, lakini watu wale ulionipa nisingependa niwaache wakiwa kama walivyo, ningependa mahali nilipo nao wawepo, lakini naacha.
How do you live it? Look book of John, verse 17. I have finished my work. Those people have given me. I don't want to leave them as they I want where am I?
Ataenda naacha, maana yake lazima mtume msaidizi mwingine ili aje aishi ndani yetu.
Must send comforter.
Kwa hiyo nimeenda shuleni nikiwa nishaelewa shule ni nini.
I went to school. I knew what is school.
And I was praying.
Nilikuwa naomba.
Nikisoma Biblia, kipindi nimeanza kusoma Biblia zamani sana.
I started reading Bible.
Nikisoma Biblia ninaambia kuna roho ya kusaidia, roho Mungu, Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa hiyo mimi asubuhi nikiamka ninasoma Zaburi hata 6-8.
When I wake up morning, I read even Psalms 6 verse 12.
Naomba nguvu ya Mungu inisaidie niweze kufaulu masomo yangu.
I pray power of God to help me to pass examination.
Nikifundisha darasani nielewe.
When I'm being taught at school, to understand.
Iniletee mwanga, huyu Roho Mtakatifu aniletee mwanga niweze kumuelewa mwalimu.
To give me light. To understand teacher.
I say the Spirit of God ikishaingia ndani yetu, ile roho ya Mungu, Roho Mtakatifu anacho faida anayotupa kubwa sana.
Light. Mungu, Roho wa Mungu.
Anaingia ndani ya roho ulionayo wewe.
He entered your soul.
Akishaingia kwenye ile roho ulionayo, anaintermingle, anaifunika ile roho yako.
In your spirit. He intermingled.
Roho yako haina tena nguvu, haizungumzi chochote.
Your spirit has no power.
Always communication zinakuja, Roho Mtakatifu ndiye anazungumza on behalf of you, kwa sababu you are no longer you. The spirit, a new creature is living in you. A new creature is now speaking.
Kiumbe kipya.
A new creature is now speaking something. You are no longer a human. The spirit is communicating.
Wewe sio binadamu. Ni roho inaongea.
Ndio maana wengine nawasikia vitu alafu mnasema nikafikiri ni machale.
As you say, it was my spirit.
No, not hujafundishwa namna ya kuelewa hivi vitu. Not that way. The spirit is communicating.
Sio hivyo.
The spirit is speaking.
Roho inaongea.
Roho wa Mungu anaongea.
Holy Spirit is speaking.
I'm no longer I.
Sio mimi tena.
There is a spirit living in me.
Ni roho aliye ndani yangu.
Ndio maana tunaweza kutoka nyumbani na mke wangu tunakuja ibadani. Hatujui siku tunakuja kufundisha nini.
That's why I can come home to come here, we don't know.
But we believe kwa kuwa Mungu ametupa kanisa, anataka watu wale nini?
Tunaamini. Because God, He has given the church. He wants people, what people create.
Kinachotakiwa tu ni wao watu wa create wawe na hunger, wawe na vitu wanavyotamani kwenye maisha yao, wanatamani kitu kipya, revelation mpya. Tukisimama tu hapo Mungu ataifunua. Mimi nishakuwa kiumbe, nimeshakuwa chombo cha kutumiwa na Bwana.
I'm a vessel to be used by God.
So whatever I'm here, ninaweza kusimama tu hapa Mungu akasema 1 2 3, I do it.
I can stand here. God can tell me, do this, this one.
Sio mimi tena. That's why I'm supposed to live.
Tunataka kuishi with the Holy Spirit.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Usiishi kwa mapenzi yako, uishi kwa mapenzi yake. Akusaidie wewe uishi kwa mapenzi yake ili ufanikiwe sana.
Live according to His will. To help you according to His will.
Ukiishi kwa mapenzi yako utafanikiwa. Adui wengi watakupinga. Lakini kama yeye ndiye anaishi ndani yako, kama yeye ndiye anatembea ndani yako, kama yeye ndiye anakuongoza, if you are lived by him, things will be easy.
If He's living, if He's walking through, if He's him, vitu vitakuwa rahisi.
Hamna speed bumps nyingi, spiritual bumps nyingi hazitakuwepo.
Atakuwa na usumbufu, hakutakuwa na usumbufu.
My dear friend, when you have the Spirit of God, Biblia inasema sisi ni taa inayemulika, na taa inawashwa inaweka juu ya pishi, haiko chini ya pishi, inawekwa juu ya meza.
Ukiwa na Roho wa Mungu, we are light. The lamp is up.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo saa nyingine utakutana na watu wanakukataa, wanakukataa, wanakushambulia.
Sometimes you can meet people, they are denying you, they are rejecting you, they are attacking you.
Using'ang'ane wakubali. Don't please them.
Don't please them.
Wanakukataa kwa sababu ya greatness na kitu ulicho nacho.
They are rejecting you because of things you have.
Kuna vitu vinafunika vitu vyao, vinaharibu vitu vyao. Hiyo nguvu ikifika pale, nguvu zao hazifanye kazi tena, nguvu yako ndio inafanya kazi, kwa sababu haiwezekani where there is a superior spirit alafu na roho nyingine ya kawaida iweze kuprevail.
There's a power. Their power, they are not working again. It is impossible. Kuna roho.
Superior spirit lazima idominate. Kwa hiyo lazima wakudistract, wakupiga, wakurushe ili utoke pale waweze kufanya kazi wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kujazwa Roho.
Filled with the Holy Spirit.
Roho ya Bwana, Roho ya Mungu ikamwaga juu yetu wote, kwa kila mwili.
Spirit of God will cover us.
Nyakati hizi we are living in kingship era. Tunaishi katika kipindi cha utawala wa kifalme.
We are living in kingship era.
Utawala wa kifalme ndio tunaishi nyakati hizi.
We are living in kingship era.
Kanisa linaishi kwenye era ya kifalme.
The church living in kingship era.
Utawala wa kifalme ndio huu. Kabla Yesu hajakaribia kurudi, mfalme hajakaribia kurudi, ndio tunaishi.
This is era of kingship. Before Jesus has returned, we are living this.
We need to demonstrate him fully.
Tunataka kuonyesha kikamilifu.
Hallelujah.
Amen.
Tamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Ukiwa chumbani kwako mwenyewe utamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
You need to desire Holy Spirit when you are alone.
Mara nyingi tunapokuwa wenyewe ndio tunajazwa Roho Mtakatifu zaidi vizuri. Agano la Kale lilikuwa ni promise.
In the Old Testament, it was a promise.
Mungu walikuwa wanatamani wazione nyakati zetu hizi ili waweze kujazwa Roho wa Mungu kama tulivyojazwa sisi, ili Mungu aweze kuishi ndani yao kama sisi tunavyoishi ndani, anavyoishi ndani yetu.
In this time, being filled with Holy Spirit. If you want God to live,
Walikuwa wanatamani, but they were given a promise.
they were given a promise.
There are so many promises.
Kulikuwa na ahadi.
Manabii wengi walitoa promise nyingi sana.
Prophet
Ezekiel alitoa promise, Isaiah promise, Ezekiel promise, Noel promise. Wote wakatoa promise zile kwamba kuna kipindi kitakuja, Mungu atakuja, Roho wa Mungu atamimina ndani yetu.
there's era come. Holy Spirit will be filled with us.
Ndio Roho Mtakatifu anaanza kumtumia Isaya. Isaya anatabiri. Kumbuka zamani watu waliokuwa wanajaza Roho Mtakatifu ni hawa watatu tu, wafalme, anointed for to lead the people, sawa, prophets, manabii.
Three people were being filled with the Holy Spirit. Kings, manabii, amen.
Haleluya, haleluya. Na wengine ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu, ambao wanajazwa kipindi hicho wa makuhani.
And others were priests.
Lakini wengine zaidi ya pale hakuna mtu anayejazwa Roho Mtakatifu. Walivyokuwa naona manabii walivyokuwa wanatembea, wafalme walivyokuwa wanatembea na nguvu zile, au walivyokuwa naona watu wa zamani kama wale waamuzi wanavyotembea na Mungu.
When we were walking, kings were walking with that power. When they were seeing
Mtu anachukua mfupa mmoja, anaurusha mfupa unaua watu 3,000.
judges, they took bones.
They know exactly it is not a person, it's not a human being.
They were killing 500 people. 5,000 people.
There is an extraordinary power that is behind this person working and do that work.
It's not a person. Kuna nguvu nyingine ya ziada iliyo nyuma ya inayofanya kazi.
Walitamani wengi, walitamani wengi wajazwe vile vitu, lakini Mungu, it was impossible.
They desired many people. They need.
Mungu hakuruhusu nyakati hizo.
Haikuwezekana. It was impossible.
But they are given promise. Mungu anasema nyakati zitakuja, roho yangu nitamimina roho yangu ya kila kiumbe, of all flesh, all flesh, kila mwili utamimina roho yangu, utapokea roho yangu.
The time is come. I will pour my Holy Spirit to all my flesh. Receive my Holy Spirit.
Maanake mimi Mungu nitaiacha mbingu, nitashuka kuja kukaa ndani ya hao watu, nitatembea ndani ya hao watu in order to fulfill my purpose on the earth.
I will leave my heaven. I will go and dwell on these people. Kulifanya makusudi yangu duniani.
Amen. Hallelujah. Kitabu cha Yoeli chapter 2.
Joel sura ya 2 mstari 28.
Naomba tusome.
Joel chapter 2 verse 28. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see vision. Verse 29. And also upon the servants and upon the handmaids in those days will pour out my spirit. Verse 30. I will show wonders in the heaven and in the earth, blood, fire, pillars of smoke. 31. The sun shall be turned into darkness, the moon into blood, before the great and the terrible day of the Lord come. Verse 32. It shall come to pass that whosoever shall come on the name of the Lord shall be delivered. For in the Mount Zion and in Jerusalem shall be deliverance, as the Lord has said, and the remnant who the Lord shall call.
Ngoja niwafundishe taratibu. Labda mwingine wa Kiswahili asome. Alafu amesema Kiingereza, tusome tena Kiswahili. Tumsikie Kiswahili.
Nitasoma Yoeli sura ya 2 mstari 28 nasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ehe. Ehe.
Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Damu na moto.
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao wamwitao Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hapa anazungumza habari za Great Tribulation. Anaposema it shall come to pass afterward, atarusha, atamwaga roho yake
Itakuja kutokea baada ya hapo, I will outpour my Holy Spirit
Sawa? Of all flesh.
kwa watu wenye mwili.
Sio yule na huyo, hapana. Kwa wote wanaotamani, na hao watakaoliitia jina la Bwana wataponywa.
Not for this. For those who desire, who will call my name, will be healed.
Haleluya. Lakini mabinti watatabiri, vijana wa kike na wa kiume watatabiri.
Daughters will prophesy.
What does it mean?
Daughter and son will prophesy.
Maana yake Roho wa Mungu akiwepo ndani yetu, he gives us power to change things.
Inamaanisha nini? If God is in us, anatupa nguvu kubadilisha vitu, kutabiri.
To prophesy inayotumika hapa, kutabiri inayotumika hapa haimaanishi ile kuona rohoni, inamaanisha uttering of words in the spirit, kutoa maneno yenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho.
It does not mean to see spiritually. Kutoa maneno.
Unasema be healed, mtu anaponywa. Na unatabiri hivyo, unasema you shall become, you will be billionaire, you become billionaire.
Ponywa.
Mtu anaenda kuwa billionaire kwa sababu ya neno ambalo limetolewa rohoni.
You become. Because utterance.
Leo na nguvu, lina nguvu rohoni.
Utterance.
Pia anasema mabinti wenu wa kike na wa kiume watatabiri.
Your daughters, son and daughter, will prophesy,
Kutabiri ile inamaanisha watatoa maneno, watatamka maneno yenye kubadilisha mazingira, yenye kubadilisha maisha ya watu, yenye kuwachange watu wakawa watu wengine.
will utter words which will change environment, life of people, which will change people to become another person.
Utter words.
Tamka maneno,
Speak words in the spirit. Jitamkie maneno mazuri.
ongea maneno,
Tamka maneno kwenye ulimwengu wa roho, jitabirie maisha yako.
utter word spiritually.
Oh, ndivyo tunabadilisha maisha.
That's how we change the life.
We are born from nothing, but we become hero as we encounter Jesus.
Tulizaliwa hatuna kitu, tunakuwa mashujaa tunapokutana na Yesu.
We become hero as we encounter Jesus because Jesus gives us the power.
Tunakuwa mashujaa tunapokutana na Yesu.
The power of Holy Ghost gives us power to prophesy for our life, to change our life, to change our situations.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inatupa kutabiri juu ya maisha yako,
When our situation is bad, we change it by prophesying in the name of Jesus. My life shall not be the same.
kwa kutabiri kwa jina la Yesu.
Akasema mabinti zenu watatabiri. Kutabiri ni haya maneno, to utter words in the spirit.
Your son and daughter will prophesy.
The powerful words in the spirit that change destinies of people, that change dimensions.
Kutoa maneno kwenye ulimwengu wa roho ambayo anabadili hatima za watu.
Kubadilisha hatima za watu. Akasema tena, akasema mabinti na vijana watatabiri, sio?
Son and daughter will prophesy.
Lakini anasema pia vijana wadogo wataona maono.
Young men will see vision.
My dear friend, listen carefully. Najaribu kufafanua neno kutabiri pale ni nini.
I'm trying to explain what it means to prophesy.
Sawa? Kuona maono maana yake nini? You see vision, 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 maono kabisa unayaona.
What is to see vision?
Maono hata kama umekaa ofisini unaonaga maono.
Even you are at office, you see vision.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini vision zile wanapewa vijana wadogo? Hawapewi wazee, wazee wanaota ndoto.
Why young men are given vision?
Maana yake ni hivi, vijana wadogo hawatapotea, vijana wadogo hatakufa kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yao.
What's the meaning? Young men will not be lost, will not die. Because Holy Spirit is in him.
Anawaelekeza, anawapa maelekezo, anawapa direction ya maisha yao.
Is leading them. Is giving them instruction.
Wanapokea direction ya maisha yao.
They are getting direction from their life.
Hawawezi kwenda tu kama kondoo wa kuchinjwa.
They cannot go like a sheep to be slaughtered.
Wanaenda wakijua wanaenda kufanya nini, wanajua wao ni nini, wanajua kesho wanafanya nini, wanapewa direction ya maisha yao.
They are going. They are given direction for their life.
Haleluya! Ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu kujaa ndani yako, atakupa direction ya maisha yako.
Sasa
You know what? Why when something bad is happening, Holy Spirit ulikuwa nayo, Roho ya Mungu aliyoko ndani yako, hata kama hujui kumsikia, hata kama hujui anapoongea hujui, utasikia uchungu ndani ya moyo wako, utasikia kukosa amani.
kitu kibaya kinapotokea, Holy Spirit, even you can't hear this, you will feel sorrow on your heart.
Na Biblia inasema na amani ya Kristo yaamua mioyoni mwenu.
You will feel lacking of peace.
Amani ya Kristo inaweza amani ikakataa, sina amani, sina furaha, jambo naloenda kufanya. Kwa nini inakuwa hivi?
Peace can be beside your heart.
My dear friend, elewa kuna kitu Roho wa Mungu anataka kucommunicate. Saa hiyo chukua kiti, kama ni kazi ulikuwa unafanya, nenda kakaa pembeni, mwambie Roho wa Mungu niko tayari uongee.
Understand? Stay somewhere. I'm ready to listen.
The moment umesikia ule uchungu, mwambie niko tayari uongee, zungumza na mimi.
I'm ready. Speak. I'm listening.
You will hear clearly, ataongea clearly. Akwambia kuna moja, mbili, tatu. Utasikia kwenye fahamu hapa, atakuelekeza moja, mbili, tatu, unatokea.
He will instruct you. Do this and this.
Wengi sasa wanaishi wanasikia hiyo, wanakutana na hiyo hali, alafu wanachukulia mizaha mizaha tu.
Many people, they hear that. They joke.
No, there is a creature living in you. Kuna mtu anaishi ndani yako, sio wewe.
There is someone living in